Mimi hapa naitwa Mama Emori. Ishu yetu ni kwamba sisi hapa ni wajasiriamali wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Rais alitoa tamko kwamba wamachinga wapangwe, lakini serikali ya mkoa sisi hatujapangwa mpaka sasa hivi, ila tunashtukizwa, tunaambiwa tuhame, tunahamishwa, tunapelekwa eneo ambalo sio rafiki. Eneo lile ambalo tunapelekwa halina miundombinu, halina maji. Wamachinga zaidi ya 500 wako pale. Kuna maradhi, kuna mlipuko wa korona, kuna kipindupindu. Lakini katika hapo nyuma wakati wa korona wafanyabiashara tulikuwa hatufanyi biashara, biashara zililala. Lakini sasa hivi kuelekea huu mwezi wa 12 huu, wakati biashara zinaanzaanza, sisi ndio tunaambiwa tufanyaje, tuhamishwe. Lakini swala la kuhamishwa sisi halikuwa kwenye akili yetu. Kwenye akili yetu sisi tulijua tunapangwa, lakini tunashtukizwa, tunaambiwa kwamba tuhamishwe. Sasa tukiuliza kwamba kwa nini tunahamishwa, tunaambiwa hii ni kauli. Pamoja na hayo, tulikuwa tunaomba hata kama tunahamishwa basi viongozi wa serikali, tunamuomba Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Huyo ni mama yetu, sio mama tu, ni mlezi wa familia. Sisi tunamuomba jamani, tuko chini ya miguu yake. Aangalie hata kama ni swala la kuhamishwa basi tuhamishwe, lakini sio kwa kipindi hiki. Angalia watu awape muda. Na sisi Januari inakuja, ada za watoto. Sisi kina mama ndio walezi wa familia, sisi ndio tunaolipa ada, sisi ndio tumeshakuwa kina baba. Sasa nani atatusaidia? Tukiongea huku tunaambiwa kwamba ni agizo. Sasa agizo, sisi agizo tulilolishika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, tuliambiwa tunapangwa, lakini tulipoambiwa tunahamishwa hatujajua. Sasa tunamuomba mama yetu Mama Samia Suluhu atusaidie.
Nasema tunashukuru Mama Samia kutusaidia kwenye eneo lile. Tunamuomba atusaidie kiasi ya miezi hii miwili, tujipange, tuweze kulipa madeni yetu tuliyokopa, na tujisaidie, turudishe maregesho na tuweze kujipanga kuendelea kujenga kule ili tupate kuzaa. Tunamuomba mama yetu mlezi wetu atusaidie tuweze kukaa hata miezi 3 mpaka Januari tuondoke. Tunaomba.
Tunakuomba mheshimiwa, hatukatai kauli yako, ila tunakuomba utusikilize kama kuna uwezekano utupe muda kidogo, ingalau hata kama hata mwezi wa 11 au 12 Januari, kama kuna uwezekano tutaondoka kwa kauli yako. Hatukupingi, tunakupenda sana wananchi wa Kilimanjaro, tunakupenda sana mama. Sio kwamba tunakataa amri yako, lakini tuko chini ya miguu yako. Wamama wamezunguka hapa ni wajane, wengine wana mikopo.
Kwa jina naitwa Mohamed Idi, mfanyabiashara wa machinga. Ni kijana ambaye sina ajira, nategemea umachinga kuwa ndio ajira yangu. Sijala, sijavaa, sijaishi, nategemea machinga. Hela ninayoipata katika umachinga ndio inayosave katika maisha yangu. Je, ninachomuomba Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, pale mahali alipotupeleka Maimoria. Maimoria ni sehemu ambayo kwanza miundombinu bado iko chini. Choo hakuna, maji hakuna, huduma za kijamii ambazo tulikuwa tuzipate tukiwa maeneo ya sokoni kama sokoni haijakuwepo bado. Sasa swala la kutupeleka pale pia limewahi, tungepewa hata miezi 2 au 3 tukajifikiria kwanza tutaanza wapi mitaji yetu. Kumtoa mtu machinga, kumtoa mjini kumpeleka sehemu kama kule, kutatokea athari zifuatazo: kufa kwa mitaji. Unaweza ukakaa Maimoria pale kuanzia asubuhi mpaka jioni umeuza shilingi 5,000. Je, ashumu shilingi 5,000 hiyo, hujala, hujavaa, hujafanya kitu chochote, hujalipia kodi. Hivi kodi ya nyumba inakudai, bado kuna watu wana familia. Hii 5,000 itamsaidia kulea, itamsaidia kulipia kodi? Bado inaitakiwa tuangalie wa machinga. Sisi ni Watanzania, na ukiangalia grupu kubwa la Watanzania ni machinga. Hakuna ajira, vijana tupo sisi wengi, wengine wamesoma, wengine wameenda mpaka majishini, wapo mitaani, hakuna ajira.